Mikopo mingine ni mapepo, inakushawishi uchukue wakati hujui utailipaje. Simu yangu hii iko na meseji mengi, watu wanaomba misaada, walikopa alafu wanawapelekesha. Kopa ukiwa angalau na hela kidogo, ili hizi ziwe zina support mkopo, sio mkopo na support matatizo yako. Hiyo hela haiwezi kwenda popote. Amen. Kuna wako wamama wengi wanachukua mikopo, akitoka kwenye mkopo ndo huko anapitia kuchukua dress, viatu, nini. Unamuuliza, hela umetoa wapi? Sisi nimekopa. Ila si umekopa ili uizalishe, faida yake ndio uje nani? Hey, itazaa. Mwisho unakota tu pap. Alafu kuna tumama tunakopa, akamwambia mume, akamwambia nani, kanakopa peke yake. Unakuja kushangaa tu makaratasi pa. Nyumba inauzwa. Inauzwaje? Mlichukua mkopo. Wapi? Mama. Unachukuaje mikopo bila kumwambia mmeo? Au baba, unachukua mikopo humwambie hata mke wako. Mwambie ili hata unapofanya kazi apunguze starehe, maana najua tuko na mikopo. Kuna wakati mke wako anakuitisha hela, hajui ukubwa wa matatizo ulionayo. Unakufa nayo. Naomba hela, zimeisha. Zimeisha wapi? Matumizi msinisumbue. Sukaka. Mama na mwisho anajua huyo ana mpango wa kando anakopeleka. Kumbe ulikopa. Mwambie tunachukua hela kwa ajili ya hii. Tunachukua gari tutalipa polepole. Tutachukua hii kwa ajili ya ploti ya kiwanja. Tununue kabla havijapanda bei. Na mama jue, wamama wakijua ukubwa wa matumizi ya familia yenu, hawadai hela sana. Atakula omena anatabasamu. Anasukumana na sukuma hana shida. Anajua kuna mahali tunapunguza deni. Sasa unakopa kimya, unafanya vitu kimya, mtakuja kuua wake zenu. Siku wakati wanakuja kukusanya sofa nini zikalipwe kwa ajili ya madeni. Kila mmoja wajibike kwenye familia. Amen.